Kuanzia Ijumaa mechi zote za CAF Champion League na CAF Federation Cup raundi ya pili zinachezwa. Kwa maana hiyo, baada ya mechi hizo kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili, raundi ya pili ya hatua ya awali ya mechi zote za CAF itakuwa imeshaisha. So itaanza hatua ya pili ambayo itazihusisha timu zote kwa maana ya Simba ambao wote walikuwa wanaanzia hatua ya pili, lakini akina Al Ahly, akina Mamelodi Sundowns ambao wote walikuwa wanasubiria raundi ya kwanza afu ndo waingie raundi ya pili ili kuweza kuingia kwenye makundi zitaanza. So katika hilo CAF pia kupitia rais wa CAF ambaye ni Motsepe ameweka wazi kwamba mechi ambayo wameipa hadhi ya kuzindua msimu mpya wa mashindano ya CAF Champion League lakini pia CAF Federation Cup ni mchezo kati ya Yanga na Vital'O ya Burundi ambao utachezwa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia muda ya saa 1. So huo utakuwa ni mchezo ambao umekuwa special kwa ajili ya ufunguzi wa mashindano ya CAF kwa msimu mwingine. So hiyo ni heshima ambayo CAF wameipa klabu ya Yanga, na ni heshima nyingine kwa mara nyingine tena wanaileta Tanzania mara baada ya mashindano ya EFL kuzinduliwa Tanzania pia na klabu ya Simba na Al Ahly kipindi hicho yanaanzishwa. This time around pia wameona waje wazindue msimu mpya tena wa mashindano ya CAF hapa hapa Tanzania. Raundi hii wameenda kwa upande wa Yanga. Hii yote ni kwa sababu Yanga kwa sasa hivi ina ushawishi mkubwa sana kibiashara. Ukiachana na swala ambalo walilifanya kwenye wiki ya Mwananchi ambapo walijaza viwanja viwili mashabiki, saa hili pia limeweza kuimpress naamini CAF kuwashawishi ili waweze kuleta tena ilo tamasha lao hapa kwa ajili ya ufunguzi wa haya mashindano ya CAF. So hili limewekwa wazi na afisa habari wa klabu ya Yanga namzungumzia Ali Kamwe ambaye ameliweka wazi hilo kwamba Jumamosi kutakuwa na ufunguzi wa mashindano ya CAF ambapo rais wa CAF Motsepe amewapa taarifa hiyo Yanga. So inabidi tamasha liandaliwe kikubwa kwa sababu pia ni kama tu wamegusa penyewe, kwa sababu Yanga wanaga shughuli ndogo. Kwa naamini mashabiki watajaa sana uwanjani. Naamini uwanja utajaa kwa hamasa ambazo wameshaanza kuzipiga wa msemaji, lakini pia afisa habari namzungumzia Ali Kamwe, lakini pia na Manara, wote wameshaanza kuhamasisha mashabiki ili waweze kujaza uwanja ili kuipa heshima hiyo mechi, kwa sababu ni mechi ya ufunguzi wa mashindano makubwa ya Afrika. Tena wamepewa Yanga ambao kwa sasa hivi ndo timu ambayo inatazamiwa kweli kweli, na naamini ndo timu ambayo ilipo kwenye mtazamio mkubwa sana na timu nyingi ambazo zitaenda kushindana huko kwa sababu ya uwekezaji walioweka, lakini pia wachezaji waliowasajili ni wachezaji wa viwango vya juu. So naamini ni mechi ambayo itaenda kuingiza mashabiki wengi, lakini pia naamini ni mechi ambayo itakuwa na ushindani for somehow, japo inaonekana itakuwa ya upande mmoja kwa sababu Vital'O wengi wameshaiona uchezaji wake. Lakini hapo hapo hata kocha Gamondi, kocha wa klabu ya Yanga, amewaambia mashabiki wasiwe na hofu na wasiwe na shaka yoyote, wakaujaze uwanja kwa sababu hiyo siku itakuwa ndo siku ya kuionyesha Afrika ni jinsi gani ambavyo Yanga wamejipanga kuelekea mashindano ya msimu huu. Kwa hiyo amewaomba mashabiki wajae uwanjani kwenda kuipa support timu yao ya Yanga, lakini pia wakienda kwa kuweza kuanikiza ushindi kwa timu yao. Wao wanaamini kwamba huu mtaji ambao wanao wa magoli 4 mechi ya ugenini unaweza ukawa ni mkubwa sana, lakini yeye kocha amesema nataka aonyeshe ni jinsi gani kikosi kimejipanga kwa mashindano yajayo, kwa sababu yeye anaamini hamna cha kuficha ficha. Hamna ambacho anaweza ukaficha kwa sababu ni mashindano ambayo yanafanyika kwa wazi, so kuna haja gani ya kuendelea kuficha kitu ambacho wote wanatakiwa wakione. So yeye anasema anataka kafungue turbo zake zote kwenye hiyo mechi na mashabiki waende tu watapata burudani. So pia mashabiki wameweza kupewa uhakika huo wa kwenda kupata matokeo ambayo ni positive. Wakati huo huo, watu wengi wamekuwa wakijiuliza mchezaji beki wa kushoto wa klabu ya Yanga yuko wapi? Maana imekuwa ghafla tu afu hamna taarifa yoyote inayoendelea au ambayo wameambiwa kwamba aidha ni majeruhi au kuna chochote ambacho kinaendelea juu yake. Maana mechi ya nyuma yake alicheza tena, alicheza vizuri sana mechi ambayo alikuwa anacheza na klabu ya Azam. Alicheza vizuri na alikuwa ni wengi walimpa man of the match katika ile mechi, lakini mechi ya juzi ambayo alikuwa anacheza na Vital O ya raundi ya kwanza hakucheza. Sasa wakati wanajiuliza hayo maswali ya Boka yuko wapi, wengine na Baleke yuko wapi, hayo maswali yamekuwa ni mengi na nimekutana nayo wakitaka nijaribu kulifuatilia hili swala, lakini issue kweli nimeifuatilia. Issue ni kwamba hao wachezaji wawili ICT zao zilichelewa kuja, yani kile kibali cha kucheza mashindano ya kimataifa kilichelewa kuja, so walichelewa kukiingiza kwenye usajili wa wachezaji kwenye mashindano ya CAF. So hii raundi ya kwanza ilikuwa hawawezi kuruhusiwa kucheza mpaka raundi ya pili. So tutegemee kuwaona raundi ya pili kama Yanga watafanikiwa kuvuka kwenye hii raundi ya kwanza ambayo wataenda kuimalizia siku ya Jumamosi. Raundi ya pili inayoanza, manake hawa watu tutawaona wakicheza kwa sababu ni muda sasa Baleke hajaonekana uwanjani, wengi hawajamuona toka wamemuona mechi za South Africa na hapa hajaonekana tena kwenye kucheza hizo mechi zaidi pia na ile mechi ya wiki ya Mwananchi, lakini pia bado yeye hajaonekana kwenye kucheza mechi hizi za mashindano. Kwa mfano hizi zote za ngao ya jamii hakucheza. So maswali yalikuwa ni mengi kwamba huenda labda kuna vitu ambavyo vipo chini chini, mashabiki hawajaambiwa, labda viongozi ndo wanajua, maybe labda wachezaji hawajasajili, hawajasaini mikataba au kuna lolote linaendelea huko kwenye timu zao walizotoka. So yamekuwa ni maswali mengi ambayo watu walikuwa wanajiuliza, lakini naamini mpaka hapo sasa hivi umeshapata kwamba shida ni nini. Kwa kikubwa ambacho kiliwafanya kwenye hiyo mechi ambayo ilikuwa inacheza na Vital O kwenye uwanja wa Azam Complex, ni kilichowafanya wawe jukwani waangalie ule mpira hata benchi wasiwepo, ni hilo kwamba ICT zao zilichelewa kufika kuwafikia Yanga. So usajili wao ulichelewa kuingiza kwenye TMA ya CAF, japo kwenye usajili wa Tanzania iliingizwa, maanake hapa Tanzania wanawatambua kama wachezaji wa Yanga, lakini CAF bado hawajawatambua. Waliwatambua kwa kuchelewa kiasi kwamba wakawaambia manake mechi za raundi ya kwanza hawawezi kushiriki mpaka mechi za raundi ya pili ndo tutawashuhudia wakicheza kwenye klabu hiyo ya Yanga. So issue ilikuwa ni hiyo, na issue kubwa ni kwamba Yanga watapata kufungua mashindano haya ya CAF ambapo ndo rasmi yatakuwa ameshasimikwa na ameanza kuchezwa. So tutegemee kuona mengi kwenye mashindano haya na surprise za kutosha kama ilivyokuwa msimu uliopita. Oh, let's wait and see what will happen that day. Kwa hiyo tuendelee kungoja tu tuone amsha amsha itakuweje hiyo siku ya Jumamosi.